E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa tunajuzana vitu ambavyo vimetokea katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo sana na kuweza ku raise up attention ambayo sio ya kawaida kwa namna moja nyingine. Bwana, kuna issue ambayo imekuwa ni gumzo kweli kweli, ambayo hii bwana inamhusu moja kati ya celebrity kutokea hapa 255 ambaye of course amezidi kuacha alama kubwa sana kila siku, hasa kwenye engo ya music, ambayo hii bwana ndiyo ambayo imezidi kumtambulisha kwenye game kwa kiasi kikubwa sana na kumfanya pia anazidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana kila siku. So hii bwana imezidi kumfanya pia anajikuta anapata pesa mpya naweza nikasema, lakini pia engagement ya watu wapya kila siku na kwenda viral kila siku, kutokana na kwamba idadi kubwa ya watu inazidi kumfuatilia na kutaka kujua vitu vingi sana ambavyo anakuwa anavifanya, ambavyo hivi bwana ndivyo ambavyo vimekuwa vikimuingizia kipato, lakini pia kuendelea kumfanya anakuwa viral kila siku. Lakini pia hata akiachia products za nyimbo basi zinakuwa zinapokelewa kwa ukubwa sana kila siku. Naweza nikakumbusha tu ngoma yake ya mwisho kuweza kuachia basi ni Pwita, ambayo of course ni ngoma ya kimapenzi na imekuwa ikikubalika na idadi kubwa ya watu kila siku. Na huyu si mwingine bali ni Official Zuchu ambaye of course ni mmoja kati ya celebrity ambao wamekuwa na impact kubwa sana katika industry, lakini pia amekuwa akihusishwa na mahusiano ya kimapenzi na superstar kutokea hapa 255 ambaye huyu si mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambaye of course tumekuwa tukiona impact yake naye imekuwa ni kubwa sana katika industry na amezidi kwenda viral kila siku kutokana na baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya ambavyo of course vimekuwa vikileta impact katika game kwa kiasi kikubwa sana kwenye soko la ndani, lakini pia na soko la nje, kwa sababu tumeona ubora wake. Amekuwa akifanya ma international collab ambayo ana penetrate nje na kuendelea kutengeneza mianya kwa ajili ya wengine ambao wanakuja kuweza kuona kwamba mziki bwana unaweza kuufanya na ukaweza kukufikisha katika level za hali ya juu kuliko wewe ambao umekuwa ukitegemea kwa namna moja nyingine. So hii ni issue ambayo of course imeweza kuonekana dhahiri shahiri kwamba inawezekana kutokana na vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika katika industry. So hii bwana imeenda viral kwa kiasi kikubwa sana kutokana na moja kati ya issue ambayo imeweza kuibuka hapa na kuweza kujikuta bwana imeweza kuibua walimwengu wengi bwana kuweza kutoa comments ambazo hizi bwana zinaonekana dhahiri shahiri zipo katika upande fulani ambao ni negative kwa namna moja nyingine, kwa sababu hawakutarajia mtu kama huyu anaweza kufanya kitu kama hichi ambacho of course kimeweza kuzua gumzo kweli kweli na kuweza kuwafunga midomo idadi kubwa ya watu ambao walikuwa wanamchukulia poa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu amekuwa akifanya mziki wake kwa kipindi cha muda mrefu na mziki wake umeonekana una impact kubwa sana kwake na umemletea faida kubwa sana kila siku, lakini idadi kubwa ya watu ni kama vile imekuwa ikichukulia poa kile kitu ambacho anakuwa anakifanya, lakini mwisho wa siku bwana inaonekana bwana inakuja kuleta respect kwa namna moja nyingine, kwa sababu amekuwa akifanya makubwa ambayo watu wengi wanaanza kuona kwamba dhahiri shahiri kwamba mziki bwana anaofanya umezidi kukubalika kwa kiasi kikubwa sana kila siku. So huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course bwana ameweza kureveal moja kati ya asset yake kubwa sana au moja kati ya mjengo wake mkali zaidi mjini, na huu bwana umezidi kuonekana bwana unazidi kwenda viral sana kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana imezidi kupay attention, kuzidi kuangalia detail by detail katika huu mjengo, na amezidi kuonekana kwamba ni mtu ambaye mziki bwana unamlipa kwa kasi zaidi. Kumbuka kwamba amekuwa akitoa magoma na biashara ya mziki ndio ambayo inaonekana ni biashara kubwa sana kwa upande wake, na hivyo inamaanisha kwamba amekuwa akiokota maokoto mengi sana kupitia source za music, iwe katika digital platforms, lakini pia iwe katika shows ambazo anakuwa anafanya, lakini pia iwe katika endorsement ambazo anakuwa anapata na makampuni tofauti tofauti, akiamini kwamba anahitaji kuweza kupata huduma yake ya kuweza kufanya promotion na vitu kama hizo. So mwisho wa siku, at the end of the day bwana anazidi kujicollectia maokoto yake na kuzidi kufanya vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kumfanya pia endelee kufeel katika ile namna fulani ambayo itakuwa ni bora sana katika moyo wake na vitu kama hizo. That's why tunakuwa tunaona product kama hizi ambazo zinakuwa zinatolewa kwa namna moja nyingine. Lakini kuna moja kati ya artist ambaye anatokea nchini Kenya ambaye huyu ni mzazi mwenza pia wa Diamond Platnumz ameweza kutoa neno kutokana na hichi kitu ambacho Zuchu ameweza kukifanya, na hichi ndicho ambacho kimeweza kuzua mgogoro mkubwa na gumzo kubwa sana baina yao na kuweza kufanya vitu vimezidi kwenda viral sana katika mitandao ya kijamii kutokea hapa 255 mpaka kipande cha 254 kipande cha Kenya pale. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kuwa ni gumzo kweli kweli.
Kweli kweli, kwa sababu idadi kubwa ya watu bwana hawakutarajia kwamba issue hii itapata nguvu kubwa kiasi hichi au itaenda viral kiasi hichi, kwa sababu wengi walichukulia katika namna fulani ambayo inakuwa ni easy, lakini pia amekuwa akimchukulia huyu artist katika namna fulani ambayo inakuwa ni easy zaidi kwamba aweze akafanya mambo makubwa kama haya, kutokana kwamba biashara yake ya muziki ndio inaonekana biashara pekee ambayo anakuwa anaifanya, labda na kutegemea matangazo kutoka kwenye makampuni tofauti na vitu kama hizo. So Tanasha Donna bwana amekuwa kwenye ushindani mkubwa sana na Zuchu kwenye baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akivifanya, especially kwenye masuala ya urembo, lakini pia muziki na maendeleo mengine ambayo amekuwa akiyafanya. So amekuwa ni mtu ambaye anamchallenge sana Zuchu mara kadha wa kadha, na tumekuwa tukiona challenge zake mara nyingi bwana zimekuwa zikienda viral sana na kuweza kujikuta kwamba Zuchu sometimes anakuwa anapata hasira kutaka kufanya vitu vikubwa zaidi, na mwisho wa siku tunakuja kuona mambo makubwa ambayo anazidi kuyafanya katika industry na kuzidi kwenda viral kila siku. Hii ni kutokana na zile challenge ambazo anakuwa anazipata kutoka kwa hawa wake wenza ambao of course waliweza kufanikiwa kuweza kudate na Diamond Platnumz kipindi cha way back kabla ya Zuchu kuweza kugundua na kuweza kuingia kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, na mwisho wa siku bwana mambo mengi yakawa yanatokea kwenda viral na vitu kama hizo. So amekuwa akichukua advantage ya kuweza kupata watoto au mtoto na Diamond Platnumz, kuweza kuchukua kama ndo fimbo kuweza kumchapia Zuchu kwa namna moja nyingine. So hii imekuwa ikimuinfluence pia hata Zuchu kuweza kuhitaji kuweza kupata mtoto na Diamond Platnumz, kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, na vitu pia vimekuwa ni vingi sana ambavyo vimekuwa vinatokea hapa katikati. So kwa hichi ambacho ameweza kukifanya kwa kuweza kuangusha mjengo mzito sana ambao of course umeweza kustaajabisha naweza nikasema watu wengi sana katika mitandao ya kijamii, Tanasha Donna bwana ameweza kuahidi kwamba anaenda kuangusha mjumba wake mkali zaidi ya Zuchu, kitu ambacho kimetokea kama vile ni challenge fulani ambayo anamfanyia Zuchu kwa kuweza kudai kwamba nyumba ambayo ameweza kuachia basi ni nyumba ya kawaida tu, na yeye anaenda kuachia kasri kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info.